Bana, leo hii ukiuliza moja kati ya wadada wa kazi maarufu kabisa Tanzania, basi utaambiwa kwamba dada wa kazi wa Nandy ndiye dada maarufu kabisa Tanzania sasa hivi, na unajua tayari ameonekana kwenye hii hapa video mpya ya Nandy na vitu kama hivyo, basi amejipatia umaarufu mkubwa sana. Na zamani watu wengi walimponda sana Nandy. Sasa baada ya Nandy kupondwa kwamba hamtunzi vizuri na vitu kama hivyo, sasa hivi Nandy anajitahidi kutuonesha namna ambavyo anaishi vizuri na dada wa kazi na hata jinsi ambavyo amependeza na vitu kama hivyo. Hivyo watu wengi wanamsifia na wanasema afadhali sasa hivi huyu dada na Nuru amekuwa mzuri, na hivyo ndivyo ambavyo inatakiwa kuishi vizuri kabisa na dada wa kazi. Lakini leo hii tunakuja na dada wa kazi wa Paula. Kuna video moja ilionyesha, ilikuwa ni mwezi wa 8 naona. Kuna hii video ilimuonesha dada wa kazi wa Paula namna ambavyo alivyokuwa smart, amesuka nywele nzuri kabisa, na watu wengi walimsifia sana Paula kwamba anajitahidi sana kumtunza dada wa kazi. Lakini ile video hatukuona vizuri kwa sababu huyu dada alikuwa ni kama anatembea hivi, hivyo hatukupata muda wa kuitazama vizuri kabisa. Sasa jana kuna hii hapa video wameiposti Paula, na ilikuwa ni siku ya dina ya wanafamilia wote pale. Kuna Mario, kuna Amara, kuna Paula na baadhi ya ndugu na jamaa pale. Lakini pia sisi ambacho tumegundua hapa ni kumuona dada wa kazi wa Paula vizuri kabisa kwa ukaribu, na kila mmoja anasema kweli Paula amejua kumbrand vizuri kabisa dada wa kazi kwa jinsi ambavyo alivyo msafi, anajipenda na vitu kama hivyo. Kikweli kabisa hili likawe fundisho kwa wasanii mbalimbali. Unajua, inasemekana kwamba wasanii wetu hapa Tanzania huku nje wanaonekana ni watu wazuri kabisa, lakini ndani wanaishi vibaya na madada wa kazi na vitu kama hivyo. Sasa jana kuna hii hapa video mpya kabisa ambayo ameiposti Paula na inamuonesha vizuri kabisa dada wa kazi jinsi ambavyo alivyo msafi, alivyopendeza, na watu wengi wanasema hivi ndivyo ambavyo madada wa kazi inabidi wawepo, kwamba muda wote wanakuwa smart na wanapendeza zaidi. Bana, jambo hili likawa fundisho kwa wasanii wengi hapa Tanzania, lakini pia likawa fundisho kwa Nandy. Na hapo chini pia utaniambia unampa asilimia ngapi dada wa kazi wa Paula kwa muonekano wake na jinsi alivyopendeza. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema rafiki yangu.